Ni kabla kwenda moja kwa moja kwa mjadala wetu wa siku ya leo, kuna taarifa kiasi tu ambayo nilikuandalia kwamba msimu wa mwaka 2017 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya unafungua milango yake rasmi Machi 11 wikendi ijayo, kama sijakosea, na siwezi kukosea ndani ya Mikiki Mikiki, na ikawa kwamba kesho kutwa Jumapili, miamba Gor Mahia, miamba Tusker wanakutana watafute ushindi, nani ndio bingwa wa ile DStv Super Cup. Ndio tuone hali inakuwa kwaje, tuangalie taarifa kisha basi tuzame ndani ya mjadala wetu siku ya leo. Kwa mara nyingine, Wakenya mashabiki wapenda kandanda watapata nafasi tena, fursa nyingine maridadi kabisa ya kufuatilia ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017 ambao sasa ni rasmi kwamba kampuni inayoendesha ligi hiyo KPL leo Ijumaa itatoa ratiba ya msimu wa mwaka 2017. Tarehe 11 Machi ndio ligi hiyo itafungua milango yake rasmi msimu wa mwaka 2017, na kumekuwa na malumbano kati ya shirikisho la kandanda humu nchini FKF na kampuni hiyo inayoendesha ligi kuu KPL kuhusu idadi ya timu, lakini sasa ni dhahiri shahiri kwamba kila kitu shwari, ligi ianze ikiwa na timu 16, timu zingine mbili zitajua hatima yao baadaye. Mahakama ya kutatua migogoro ya spoti humu nchini ikiwa chini ya uongozi wake John Ohaga itaamua kati ya mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka, Muhoroni Youth, Vihiga United na KCB. Kati ya hao wanne, nani atawahi nafasi ya kusakata katika ligi kuu ya KPL na nani atakwenda ligi ya Super? Ndio shughuli hiyo inatusukuma moja kwa moja kwa mjadala wetu siku ya leo. Niwalete ndani wageni wetu na angalau ujue nani anagonga wapi, nani anapiga wapi. Kutoka kule mwisho kabisa, Thomas Matiko, yuko Boniface Ambani, kocha FC Leopards under 20, sio? Yuko Francis Oduor, huyu ni kocha wa TUK katika ile Super 8, sio? Upande huu mwingine yuko Mande, Osborne Mande ambaye kwa kweli ametoka Tusker akakwenda Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks mrejea katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, yupo ndani na amekwenda na timu ya SportPesa All Stars kule London. Amerejea angalau tuambie mawili matatu, ile experience ilikuwaje ile. Anton Modo Kimani, karibu sana. Tuanze moja kwa moja kwako. Kumekuwa kwamba imekawia, ipo haipo, kawia ufike ligi kuu ya kandanda ya Kenya finally. Wanasema finally waliona milango ya skuli kwamba linafungua milango yake sasa.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, na nafikiri Wakenya wengi wamefurahia sana. Mimi binafsi nimefurahia sana kwa maana tunaupenda mchezo wa soka. Na mchezo wa soka unachezwa uwanjani. Kwa maana tulikuwa tushachoka kuona hii mambo watu wanajifungia kwa boardroom mara kwa mara, mambo ya ofisi mingi sana bana.
Mambo ya ofisi ofisi tukome.
Sisi tumezoea mpira ni pale uwanjani. Nataka kumuona ndugu yangu hapo Osborne Mande akisakata ndimba yake pale. Kwa hivyo nafikiri ni habari ambazo nimezipokea na furaha mingi sana. Na wachezaji wengi pia nafikiri walikuwa wameshachoka. Kwa maana ile unatia mazoezi kila wiki bana, lakini hujui utaenda kujijaribu lini, utaenda mechi ucheze, unajua kwa maana unaweka bidii sana kwa mazoezi, unatia nguvu kabisa, lakini hujui bado uko wapi.
Lakini hujui hatima.
Kwa maana ile mechi ndio inakuonesha bado nafaa kuzidi kutia nguvu zaidi ama niko sawa kidogo. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la maana sana kwamba tunarudi uwanjani tuone mpira.
Osborne Mande, umekwenda London kule Hull City, lile jiji la Hull. Safari ya kwenda kule ilikuwaje?
Okay, safari ilikuwa poa. Although ilikuwa long sana. But everything ilikuwa poa sana. Yeah.
Kibaridi
Kibaridi pia kilikuwa kizito, kilichacha.
kilichacha.
Kilitusumbua sana. Lakini tuliweza kuadapt. Yeah.
Tutakuja tuzame kabisa ndani ya mjadala wa kwenda kule ile timu ya SportPesa All Stars baadaye. Lakini kurejea kwa ligi kuu ya kandanda ya Kenya umelipokeaje kama mchezaji?
Nimeipokea na nashukuru sana kwanza vile fixtures ziko karibu kutoka na nasikia poa sana.
Leo Hilali wanatoa ratiba.
Yeah. Cause kila player alikuwa amechoka na pre-season pia. Na watu wamefurahia sana ianze. Walikuwa na hamu sana ianze. Yeah.
Matiko, ligi ya kandanda ya Kenya, subira subira subira, hatimaye imevuta heri. Umepokeaje hili?
Ni jambo la kufurahisha, la kutia moyo. Mwanzo nataka nimpongeze Mande, kazi nzuri alipiga
Shughuli alipiga hakika.
kupewa MVP.
Kwa vizuri. Lakini cha msingi nasema ni kwamba ni vizuri ligi ianze kwa sababu tumemiss huo msisimko, mihemko uwanjani, unajua. Alafu isitoshe kwa wachezaji walikuwa, unajua ninavyoelewa ni kwamba wachezaji wengi huko Kenya wanalipwa, kuna zile zile marupurupu ambao walikuwa wanazimisi. Sasa ni vizuri ianze pia wapate riziki yao.
Angalau wavune.
Bwana, wamekauka vinoma, lakini sasa lazima unajua. Lakini kwa kifupi tu ni vizuri ianze. Tumesubiri muda mrefu.
Kocha mkuu AFC Leopards under 20 chini ya wanasoka ambao wanasukuma kandanda kama miaka yao haijapita 20. Boniface Ambani, ligi ndio inarudi.
Kwangu ni sawa, kwa sababu unajua ni frustrations kwa wachezaji, frustration kwa coach, kwa sababu unajua umeprepare team, unajua ligi inaanza, alafu baadaye kidogo unasikia bado watu wanavurutana hapa na pale. Kwa hivyo kama wameamua kwamba ligi inaanza weekend ijayo, ni poa sana, kwa sababu pia ukiangalia pia wachezaji wenyewe wanachoka, kwa sababu huwezi waambia ati kwamba waende wapumzike, kwa sababu hujui ligi yenyewe itaanza siku gani. Kwa hivyo kwangu ni poa, kwa sababu pia ligi inafaa iishe mapema, pia wapumzike, pia wanafaa kupata muda wa kupumzika, kwa sababu ukiangalia season pia vile penye itaishia, kwa sababu table fixtures zikitoka, I think itakuwa ni pressure sana kwa wachezaji, kwa sababu sasa itabidi wapangiwe games very close, ya si vile labda ligi ingeanza mapema. Ni vyema vile inaanza. Pia kuna mashabiki pia wamengojea sana kwa hamu na gamu.
Ni kweli.
Wachezaji, teams, clubs zimesajili wachezaji, watu wanataka kuona walisajiliwa kufanya nini. Hawajasajiliwa kwenda kucheza friendly matches, wamesajiliwa kwenda kucheza
One kama ina maana.
bwana, wamesajiliwa kucheza ligi. So kila mtu pale popote, ikiwe ni coach, ikiwe mchezaji, ikiwe ni mashabiki, kila mtu anaona ni afueni. Pia officials wenyewe pia wana kila siku unapanga fixture, unaitoa, unapanga, unapangua, si vyema. Kwa hivyo kwangu ni sawa.
Coach, yani wajua hii ligi yaenda kuanza manake Jumapili ndio kombe la DStv Super Cup lile, kwamba pia ile yenyu yaanza, sio? Umepokeaje ile kwamba ligi inarudi kwa mpigo sasa ndio kandanda itandazwe?
Imekuwa kwa hali ya juu. Mimi personally nimefurahia kwa ajili kama coach una train, ndio friendly ziko ndio tutapeana, lakini si vile unajigauge ukioni.
Lakini kile unapigia zoezi ukioni inauma.
Yeah. Sasa unajua ni frustration kabisa kwa coach kwa ajili matokeo. Unajua unataka kumuona okay, vile ulitrainisha team. Leo nikipigwa kesho itakuwa namna gani? But tumekuwa tukitrade tu, unaona ni mazoezi, ligi yenyewe haiko, lakini kwa saizi vile inarudi, I hope even wachezaji wenyewe watafurahia. Yeah.
Tuachane na hayo ya ligi kwanza, turejee kwa mjadala mkubwa kwamba siku ya Jumapili, nianze tu na wewe, nikalie tu hapo. Tusker dhidi ya Gor Mahia.
Mechi babu kubwa ile. Ni mechi pia kila mtu anataka kuona. Gor Mahia wamesajili wachezaji, Tusker pia walisajili wao, lakini pia sasa itakuwa kidogo kwa tricky kwa Tusker, kwa sababu unajua psychologically wangali wanafikiria vile walitoka katika mashindano ya Africa Champions League.
Vile walitoka.
Kwa hivyo itakuwa pia tricky kwao kidogo, lakini pia ni mechi, unajua hizo ni klabu mbili kubwa nchini. Yeah, saizi naweza sema Tusker, Gor Mahia, FC Leopards, hizo at least hapo juu. Watu wanataka kuona walisajili nani. Gor Mahia wanataka kuona walisajili nani. Na pia hizo mechi ni kickstart ya Premier League, ya. It gives you an edge ya kuanza ligi. Kwa hivyo mwenye atashinda pale at least anakuwa na confidence kidogo kwa leo. Yeah.
Mtazamo wangu ni kwamba nafikiri mashabiki watataka sana kumuona huyu coach wa Tusker. Tumezisikia tu habari zake, sijui kwamba alikuwa wapi akafanya nini. Tunataka kuona sasa. Pamoja na usajili anavyosema Ambani, usajili, msisimko, mimi nafikiri uzito mkubwa utakuwa kwa coach. Ni tofauti wakati alikuwa akicheza Tanzania Yanga kule Yanga ama Simba wakisajili wao wanaangalia sana usajili, nani kaletwa, nani kaja. Huku kwetu tofauti kidogo, kwa sababu wachezaji wale wale, katoka Thika kaja huku, katoka huku karudi sijui wapi FC, tena katoka FC Kagura kaja huku. Uone Tanzania, muulize huyu shabiki, najua atakuwa shabiki wa Yanga japo mimi wa Simba.
Kule akija ni mgeni.
Lakini kikweli Tanzania ni tofauti sana kule, ndio maana anazungumza kiivo. Wao wanataka nani kaletwa.
Yeah.
Mchana nyavu yupi huyu ambaye ndo katoka wapi huyu?
Yeah.
Lakini huku nafikiri Tusker mwenye pressure zaidi ni yule coach.
The coach.
Hatumjui, tunataka kuona amfanya sijui nini Uganda, wapi wapi, mara alikuwa pia nani Tanzania, lakini tunataka kuona sasa. Kwa nafikiri ndio mwenye pressure.
Ubora wake sasa. Osborne Monday, uliondoka Tusker kwenda Kariobangi, lakini sasa klabu yako ya zamani, so unajua wewe unaitwa aliyekuwa kiungo Tusker.
Yes. Yeah.
Ile mechi unaionaje?
Mtazamo wangu naona itakuwa ni mechi ngumu sababu Tusker kama defending champions wataseek kuonyesha ile au ni champions, na Gor Mahia pia walikuwa namba 2 katika msimu uliopita. Pia hao wanataka kuonesha pia wanaweza chukua. Yeah. Nafikiri itakuwa mechi ngumu. Yeah.
Anto, Tusker Gor Mahia msimu uliopita walifanya usajili wa bei milioni 4 Tuisenge kutoka kule Rwanda.
Kweli kabisa.
Safari hii hatujaona bei sana ikiwa juu. Tutarajie nini katika ile mechi?
Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana na mimi binafsi hiyo ndio mechi ningetaka ifungue ligi hapa nchini, kwa maana zile timu mbili nafikiri ndio timu ambazo ni bora kabisa hapa na wachezaji wa hali ya juu, timu zote mbili Gor Mahia na Tusker. Na nikirejelea labda upande wa makocha, nafikiri vile mwenzangu hapa amesema kocha wa Tusker ako na kibarua kigumu, labda macho mengi yatakuwa yanamwangalia, basi best mwenyewe.
Anaitwa Best. Sasa tuone ubora.
Sasa nafikiri pia kocha wa Gor pia ako na kibarua kile kile, kwa maana kama umekuwa ukifuatilia mechi zao za kirafiki hazijakuwa nzuri kabisa. Wamepata matokeo duni sana, wamekuwa wakifungwa na wamekuwa wakifungwa na timu ndogo ndogo.
Umepoteza 4.
Wamepoteza 4. Na kocha basi aliwaambia mashabiki wakuwe na subra, watulie, kana kwamba alikuwa anajaribu tu wachezaji kadhaa katika sehemu tofauti tofauti, kwamba mechi zikianza sasa ndio tutaona basi ile ile Gor Mahia ambayo tulikuwa tumeizoea. Sasa mechi ndio hizo zinaanza. Nafikiri basi ako na kibarua kigumu kuwaonesha mashabiki wake kwamba zile zilikuwa ni mechi za kirafiki, sasa kazi imeanza na matokeo ndio haya.
Kumekuwa na swali kwamba unajua kama ukienda kule London katika ligi ya England inakuwa kwamba mshindi wa ligi kuu ndo anakutana na mshindi wa FA, ile Community Shield. Lakini imetokea kwamba Tusker alichukua ubingwa wa ligi kuu, akachukua ubingwa wa ngao ya GoTV. Unajua namba 2 katika ngao ya GoTV ni Jeshi KDF Ulinzi Stars. Kumekuwa na maswali kwamba iweje wakutane sasa namba 2 katika ligi kuu na namba 1 katika ligi kuu.
Unajua Kenya kitu nifurahisha, hawafuatagi sheria. Ni mtu anakaa kwa ofisi ya umwe wacha moda.
Wanatembea ulimwengu wao.
So kwangu nilikuwa natarajia kwamba Tusker watakutana na nani? Watakutana na Ulinzi.
Hata mimi nilikuwa nimefikiria hivyo.
Lakini upande wangu mwingine nafikiria hilo ni wazo langu na usije
Maoni yako hayo.
maoni yangu hayo. Maoni yangu ni kwamba nadhani kuna mtu anataka kutengeneza hela pale kidogo. Na katika hali ya kutengeneza hela kidogo, unajua mechi ya kati ya Tusker na Ulinzi haiwezi leta mashabiki wengi uwanjani.
Mashabiki atakuwa wengi.
Mashabiki hawatakuwa wengi, lakini sasa mechi ya Gor Mahia
Sasa ndo tulete mashabiki uwanjani, Gor Mahia ama FC mmoja wao hapo.
mmoja wao lazima awe Gor Mahia, kwa sababu Gor Mahia hilo tu bana, hakuna, kwa sababu kama tukifuata haki basi ni Ulinzi na nani hapa kucheza na Tusker.
Na nani atakuwa hapo? Ni Gor Mahia kwa sababu alikuwa namba 2.
Makori, kuna siku kocha Lama alikuwa amekuja hapa nchini na alikuwa amepewa kibarua basi awe mkufunzi wa timu yetu ya taifa Harambee Stars, lakini hakukaa kabisa kazini. Nafikiri alikaa wiki kadhaa akarudi kule kwao, na aliporudi kule kwao alisema basi pale Kenya abnormal is normal. Nafikiri ndio mambo kama hayo Boniface anaongelea.
Wajua katika mjadala huu
Lama alikaa hapa, Lama alikaa mwezi mmoja hapa akakumaliza, na alikuwa na program poa sana. Lama nadhani ni one of the coaches, mi hiyo time nilikuwa national team, yeah? Ni mmoja wapo wale macoach kwa kweli tulipoteza coach, yeah? Kwa sababu alikuwa na program kabisa kuanzia kwa youth system na kila kitu na vile vitu zinafaa kufanyika. Yani alikuwa na organization yote kabisa vile mpira ya Kenya inafaa kurun. Lakini sasa unajua sisi, kwa sababu sisi hatupendi vitu za ukweli za tunapenda vitu za chini chini, abnormal is no.
Piga chini chini.
Wajua ambaye ananikumbusha kitu. Nilikuwa jamaa fulani kitambo tu wakati nasomewa na habari akanambia masuala ya spoti. Akanambia pindi hicho miaka ya nyuma hiyo, nafikiri kwa mtoto enzi za Rais hayati Mzee Kenyatta. Alitokea jamaa mmoja akaenda akamwambia Kila wakimleta Gor akicheza na FC hela zinatengenezwa nyingi.
Mihela itaingia, ushabiki utakuwa hali ya juu.
Lakini sasa yule rais, kwa sababu yule rais hakuwa shabiki kabisa wa soka. Mbona sio basi wanacheza kila weekendi? Unawachezesha.
Sasa hiyo kila weekend eh?
Kwa mawazo yangu ni kusupport wazo la Ambani kwamba kuna mtu pale lengo lake ni kuunda hela. Ndio maana Gor amepenyezwa penyezwa sijui kivipi vipi tu kwa sababu ushabiki upo, watasafiri.
Yeah.
Kuna kauli ya kusumbua.
Bwana Makori, hii niko na wazo tofauti. Unajua ndio sasa ligi inaanza. Na pia ni nzuri ku gauge fans. Kwangu ni kuona since it's the first I mean league inaanza na matarajio ni iko juu kutoka kwa AFC, I mean kwa Gor na kwa Tusker.
Amna.
Si vile ati ambaye anaonekana kwa AFC.
Amna, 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 amna.
Amejaribu kuwatetea eh?
Soka ni sheria, mpira
Sheria
Sheria.
una sheria zake bwana.
Kwa sheria zake.
Tuweni wastaarabu.
Nadhani tukifuata sheria zetu za mpira, nadhani hata hii malumbano unaona saa hizi mara ligi imechelewa, ligi mpaka saa hizi ligi imechelewa kwa sababu gani? Sheria.
ndio hizo.
Tunaweka sheria tufuati. Lakini siku ile tutaanza kufuata sheria za mpira basi.
Kama ni kwa gauge mashabiki basi tungeweka Gor Mahia FC. Hapo ndio mashabiki wangekuja wote.
Sasa FC aliyumbayumba msimu uliopita, hawezi kupata nafasi hapo.
Vile vile Gor Mahia aliyumba yumba. Ulinzi Stars apewe ile nafasi. Au sio?
Kwa sababu hata ukiangalia Ulinzi hakushinda ngao ya GoTV, lakini amekwenda kuiwakilisha Kenya katika kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika kwa sababu alikuwa namba 2 na Tusker hata kwenda yote mbili.
Kabisa. Naambia.
Mbona hakumpa Gor?
Hapo sasa.
Unaona sasa?
Sheria tunafuata sheria.
Sasa hapo ndio inakula kwake coach.
Sasa hapo tena kula kwake.
Hapo sasa ndio sheria inakata.
Inakula kwake.
Mjadala ndio unanoga na wewe usiachwe nyuma. Chukua simu yako, nambari inakuja hapo chini ya kiwango, alafu unachukua ile unaotaka unapiga, unatoa kauli yako, ikikuuma, ikikusumbua, unaiweka hewani ndani ya Mikiki Mikiki. Suku tunaanika kila kitu bayana. Hatumtetei mtu, ukifanya kosa tutakuanika. Rashidi wanasemaje katika mitandao?
Na maoni mengi tu sana Joshua Makori yanayozungumzwa hapa katika mitandao ya kijamii, kina Bobo Wino, kina Mutuku Fred. Lakini nafikiri kwamba kwa taarifa ambayo niko nazo ni kwamba ratiba ya mechi ishatolewa, na kwa mechi nitaka kutoa mechi za hii weekend ambapo tarehe 11 nafikiri itakuwa ni zamu ya Tusker dhidi ya Nzoia. Kumbuka Nzoia ndio atakuwa mechi yake ya kwanza ya ligi dhidi ya Tusker. Bandari atakuwa pia na mgeni ambaye ni Nakumatt katika mechi ya kwanza. Alafu Kakamega Homeboys mechi yao kwa kweli itajulikana, maana kumbuka kuna zile timu mbili ambazo hazijafikiwa. Kwa hiyo mechi yao pale mshindano itajulikana, lakini FC Leopards dhidi ya Ulinzi Stars, alafu Zuke Richo mgeni mwingine dhidi ya Posta Rangers, Mathare dhidi ya Thika United, hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili. Alafu nafikiri Osborne Mande atakuwa na kibarua dhidi ya Gor Mahia siku ya Jumapili ambayo ni Kariobangi Sharks. Alafu Sony Sugar dhidi ya Chemelil Sugar, na mechi ya mwisho Jumapili itakuwa ni Western Stima, lakini mshindani wake pia hajulikani. Kuna timu mbili ambazo zitajulikana. Kakamega Homeboyz atakuwa na mechi Jumamosi, Western Stima atakuwa na mechi. Lakini tukiangalia labda pengine tuzungumze mjadala wa hawa walioingia hii ligi, Tusker dhidi ya Nzoia tuizungumzie, alafu tuangalie Bandari dhidi ya Nakumatt, Kariobangi Sharks dhidi ya Gor Mahia, Zuke Richo dhidi ya Posta Rangers.
Hiyo ratiba umeisikia, sio? Tuanze na kwako, manake mnakutana na Gor Mahia. Itakuwaje hivi? Ndio mmeingia ligi.
Kusema kweli itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu. Ukiangalia vizuri vijana wale wako pale ni wadogo na okay, kuna kuwaga na ile inaitwa stage fright saa zingine inakujaga, but na hope itakuwa poa sababu vijana wako prepared na hata ukiangalia pre-season vile ilikuwa walikuwa na perform vipoa sana. Yeah.
Unajua hata sajili yako kwenda Kariobangi Sharks ina maana. Unajua kwa nini ina maana? Kwamba wewe una tajiriba, ile experience ya ligi kuu. Wale ndio wanaingia ligi kuu. Kwa hiyo kwa asilimia fulani watakuwa wanakutegemea. Kwa asilimia fulani. Katika safu ya kati.
Si asilimia fulani ni kabisa. Kwa sababu ndio experience yenye Mande yako nayo katika ligi kuu nchini Kenya. Wale vijana wa Kariobangi Sharks hawana hiyo experience. Yeah. Okay, sijaangalia kikosi cha Kariobangi Sharks vizuri nijue akina nani labda wamesajiliwa, lakini mtu mwenye anajua ni Mande pale. Kwa hivyo ile experience ako nayo pale ni yeye kwanza. Yeye kwanza ndio na mzigo wote iko kwake. Kwa sababu amecheza ligi kuu nchini for a very long time.
Amekuwa national team kwa muda, so kila mtu anamwangalia yeye. Hao vijana wote Kariobangi Sharks wanaangalia Monday. Yeye sasa kama ni lead figure kwa hiyo nini, kwa hiyo timu. Kwa hivyo kila mchezaji nini, timu yote mzima inaangalia yeye. Kwa sababu labda mmefungwa, yeye tayari ameshakuwa kwa hiyo stage.
Kweli.
So lazima atawaambia jamaa, hata kama tukifungwa dakika moja, dakika ya kwanza labda ya pili ama tusukume.
Tusukume.
Lazima ndio ile introduction sasa kwa Premier League. Yeah. So kazi kwako Monday, uko na kibarua.
Una majukumu makubwa kabisa, viatu vikubwa, lakini na hakika utatoshea.
Tatoshea inshallah.
Turudi kwa swala hili la SportPesa All Stars. Lile swala la kupeleka timu ya Kenya, ule mkusanyiko wa wanasoka kutoka ligi kuu, klabu hii na ile ikaunda ile timu ya wanasoka 18 kwenda kule London.
Kweli.
Inaonyesha nini ile?
Nafikiri kwanza ilikuwa ni jambo la busara sana kwa ile kampuni SportPesa kujitolea kwamba kuona Kenya kuna wachezaji wengi, kuna wachezaji wazuri zaidi, lakini kwamba wapati zile nafasi za kwenda kule ng'ambo, labda kucheza kule ughaibuni, mahali ambapo wanaweza kuonekana na wale maagent ama timu tofauti tofauti, ili mambo yao ama maisha yao ikaweza kubadilika. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa ni jambo nzuri sana. Labda wengi wamekuwa kumekuwa na tetesi nyingi kwamba labda wale wachezaji walipelekwa pale kidogo ni wachezaji ambao umri umewapa kisogo,
Wengine wasema ukumbi ya kuchagua ile timu
mbona tukupeleka vijana wadogo ukumbi hapa vile, lakini nafikiri SportPesa ni kwa mara ya kwanza ambayo wanafanya mambo haya, na nafikiri wanaenda wakisoma kwa maana wakati huu ilikuwa ni wale makocha wa Hull City walikuja hapa nchini, wakachagua wachezaji, wakazunguka nchi nzima, wakachagua wale wachezaji, alafu dakika ya mwisho ikakuwa ni Okumbi ambaye sasa ako na kile kikosi. Kwa hivyo nafikiri tukisonga mbele, labda kama ni Okumbi atakuwa na kile kikosi katika ile mechi, labda ni vizuri kumpatia Okumbi ile jukumu la kuzunguka nchini kutafuta wale wachezaji. Nafikiri Okumbi anawajua zaidi kwa maana yeye bado ndio mkufunzi wa timu ya taifa. Kwa hivyo nafikiri tukisonga mbele labda mambo yatabadilika na yataendelea akiwa mazuri, lakini nafikiri ilikuwa ni jambo nzuri sana. Wachezaji wengi tumemuona yule Joshua alibaki kule kufanya mazoezi na zile timu za Hull City, na nafikiri tutaona wengi muda ukizidi kusonga, kwa maana ni uhusiano ambao unatengezwa, ni uhusiano ambao utakuwa kwa muda mrefu. Nafikiri mwezi Julai wale Hull City watakuja hapa Kenya na wacheze tena mechi nyingine ya kirafiki. Kwa hivyo nafikiri tunaenda tukisoma mambo pole pole, ni hatua baada ya nyingine.
ni hatua baada ya nyingine. Kama kochi, timu imekwenda Hull City, mkusanyiko wa wanasoka wa Kenya, Afrika Mashariki, tumeandika historia. Ulipokeaje hilo? Ingawaje tulifungwa, lakini kwa njia moja ama nyingine tulisoma.
Hiyo ilikuwa historia, Bwana Makori, historia ya kwanza. Ukiangalia kwenye soka fraternity ulimwengu, tumetoa watu kama Olunga, unajua wanasomwa.
Makwenda Uchina anavuna.
Tumekuwa na watu kama Oliech wamekuwa, ya Mugabe wamekuwa, lakini tena ukiangalia kwenye ranki hatuko. Na hawa sasa pia wanashangaa, hey, why hawa wanaenda na kwenye ranki wakiangalia kwa chini? Sasa ilibidi waje wenyewe waangalie na je, ni nini inaendelea? Ya, ina hiyo
Ina maana mna talanta ndani.
talanta iko. Ndio unaona walikuja na hao wenyewe for the first time wameenda round wakaangalia Kenya mzima, wakakuja na timu. Ya? Na kidogo ilikuwa challenging kwa coach, maybe hakuwa anasoma because kuangalia the skills za wachezaji wale walikuwa wanachukuliwa ilikuwa mara avute area kidogo, ya, ili akifika kule pia si vile tuchangiwe mahali tunajifunga wenyewe, eh? But again ilikuwa ni nzuri because for the first time wamekumbuka Kenya. That's how I can see it.
Tuchukue tu simu moja ndio mjadala uendelee. Hello NTV Sasa, Mikiki Mikiki. Hello, kama unatupata tuambie jina lako, unaitwa nani, unapiga kutoka wapi?
Mimi naitwa Tom kutoka Marco.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa na swali moja. Usajili ya
Hebu rudia swali lako.
Usajili wa Gor Mahia.
Simu yako yasumbua.
Nilikuwa
Au sikiki?
nasema swali langu.
Hiyo simu yasumbua, ina hali ya ati-ati. Sijui utasemaje kwamba tumefungwa, ingawaje tulifungwa Hull City kwa njia moja ama nyingine kama kochi.
Mi kwanza hakuna Mkenya hata mmoja nitalaumu kwa hiyo mechi ya City. Ha? Mi nadhani kitu watu nitalaumu ni wale makocha wale walitoka Hull City. Hiyo timu ilienda England ilichaguliwa na makocha wenye walikuwa wametumwa kutoka Hull City. Mimi kama mchezaji na experience yenye mimi niko nayo, nilikuwa nimejua kwamba kwa kweli hatuendi kucheza na the main team Hull City. Why? Yeah? Ile experience. Hakuna siku timu iko katika nini Premier League ama season katikati. Hizo vitu mimi wanatoa hapa Kenya. Unaona timu kwamba iko katika season katikati na bado wanacheza friendly matches na club zingine. Hizo mimi huziona hapa Kenya peke yake. Yeah. So huko nilikuwa nimejua kabisa haitawezekana. Wale makocha wa Hull City tayari walikuwa wamejua kikosi chenye wanachagua hapa kinaenda kucheza na nani. Hiyo ni kitu ya kwanza walikuwa wanajua. Kwa hivyo yeah.
Na katika ile timu ya senior walileta wanasoka watano peke yake.
Yeah. Wasaka watano peke yake. Then kwa hivyo si jambo la kulaumu hata Okumbi huwezi mlaumu kwa sababu yeye timu ilichaguliwa, nitakwambia timu ilichaguliwa kapewa.
Akapewa iandae.
Iandae, naona hiyo si hata unaiandaa unaenda nayo huko.
Tuchukue simu moja. Hello NTV Sasa Mikiki Mikiki. Hello.
Hello.
Tuambie jina lako, unapiga kutoka wapi na maoni yako hewani.
Naitwa Pero Marsabit. Nilikuwa na usajili wa Gor Mahia kina na
Simu yako ina matatizo.
hapana, nasema usajili ya Gor Mahia
Mimi simpati kusema kweli.
kwa umeuza nani?
Hiyo simu yasumbua sana jamani. Kuna hitilafu, kuna kule. Ulikuwa unamalizia kauli yako.
Yeah, ndio nilikuwa namalizia nikasema okay, kitu nasema kwamba tusimlaumu kwamba labda ati yeye hakujua kwamba labda tunaenda kucheza na vijana wenye umri wa chini ya miaka labda 18, 16, unaelewa? Angefahamu hilo basi kikosi kingekuwa tofauti. Yeah. Kwa hivyo ile ni jambo la tunaweza sema kwamba in one way or another pia tumejifunza. Nadhani Monday amekuwa Hull City, ameona facilities zenye ziko huko. Na huo muda amekuwa pale karibu wiki moja ama mbili ama tuseme wiki moja. Kuna vitu mingi sana amejifunza yeye mwenyewe kama mchezaji. Yeah. Wale officials tuko nao pia wenye wamesafiri na team pia kuna vitu wamejifunza. Kocha wetu mwenyewe Okumbi pia kuna vitu pia kadhaa amejifunza. Kwa hivyo hizo vitu zote wakirejea nyumbani alafu tuziweke pamoja na tuzifuatilie, then definitely tutakuwa, kwa sababu ukiangalia kule kijana amebaki, ule kijana amebaki yeah, Joshua Otieno, yeah, miaka 16 aliingia, hatukumwona akicheza, lakini aliingia I think zilikuwa sekunde ngapi, karibu 20
Tapiga hatua. Joshua Otieno yule. Kijana miaka 16. Ikaisha.
Hakugusa mpira.
hakugusa, lakini alibakishwa. Ina maana kwamba wale makoch vile walikuwa naye hapa walimuona vile ana perform, walikuwa shamuona, yeah, kabla aende huko.
Walikuwa washakusha kumuona akiwa nyumbani kabla hata kwenda kule.
Kwa hivyo ina maana kuna Kenya kuna kitu, ni sisi wenyewe, kuna wachezaji. Mi hilo ni jambo mimi najua, mi personal najua kuna wachezaji tena wazuri sana nchini, lakini ni ile tu lazima tuweke mikakati zetu pamoja na tujue na vitu kama hizo kila saa tukipata friendly kama hiyo lazima tuulize watu, tafadhali ni kikosi kipi mnataka tuende tupeleke? Tuchague kikosi under 23, under 16 ama senior team, mtuambie. So definitely tujue kwamba tunapeleka kikosi fulani chenye kitatusaidia, si ati kuja tu mkuja mtoke huko Manchester, sijui mtoke huko Arsenal, mkuje mkutuambia sisi.
Na Makori, si Joshua peke yake alibaki kule.
Yeah.
Duru za kuaminika zinasema kwamba kocha wetu Stanley Okumbi pia aliweza kubaki pale.
Kweli.
Ako chini ya Maurice Pochettino, kocha wa Tottenham.
Coach wa Tottenham.
Nafikiri kwa wiki moja yule kocha atakuwa anampa mafunzo hapa na pale. Kwa hivyo nafikiri vile Boniface amesema tumesoma mengi na ni trip ambayo imetunufaisha sisi kama Wakenya.
Kama wewe ulikuwa kule mwenyewe Monday, umekwenda kwa akademia, mmepiga ziara huku ndani kwa Hull City kwenyewe, kuna mambo mengi ambayo uliyaona. Ulionaje? Tuna umbali wa kuenda kama taifa.
Tuna umbali wa kwenda ukweli. Tuna umbali sana sababu facilities huko ziko top level. Ya kila kitu iko poa.
Kauli yako ya mwisho kabisa iambatane na hiyo yako tu tukahitimisha. Utasemaje? Kauli yako ya mwisho kabisa.
Mi ningesema kwanza naweza shukuru hao wakubwa wa SportPesa sababu imechukua, nakumbuka tukiwa dina huko kuna jamaa alisema iliwachukua time sana Hull City wa agree sisi ku have friendly now.
Ile mechi ya kirafiki na wao haikuwa rahisi.
Yeah, haikuwa rahisi, ilibidi wakae chini wajadiliane sana, ndio mara ya mwisho wakakubali kuwe na friendly. Yeah.
Nashukuru sana kwa kauli yako muhimu. Ukihitimisha kauli yako ya mwisho kabisa iambatane na yale mashindano yenyu ambayo yana kick off kesho.
Kick off ni kesho. Kwa mara ya kwanza naweza sema kidogo imekawia because matarajio ilikuwa by saizi tungekuwa tunaendelea kucheza. Vijana wamejiandaa, ingawaje kuna wale pia wametoka, like sisi tumetoa, I mean Diakonea ametoka akapelekwa kule, yuko Gor saa hizi. Najua pengo liko pale,
Kwa hiyo mnalea wakitoka hapa wanachukuliwa Premier.
wanachukuliwa Premier, ambapo ni jambo lingine nzuri sana kama institution, sisi kama tuko, but tunatarajia matokeo si rahisi because kila mtu sasa anaangalia and being the league ile for the first time, utaona kulingana na mimi wishes zangu ingekuwa FKF wangeangalia sana because pia hao wananurture talent kule chini, wasiangalie ni kama kuna adui. Yeah, hiyo ni mawazo yangu, si mtu yeah.
Maoni yako nayo yanakubalika.
Na wamejiandaa. Sasa by kesho tutakuwa kule Rongai kwa mechi yetu ya kwanza
Kwa hiyo kila kitu sambamba msimu huu.
iko sawa.
Kauli yako ya mwisho Ambani, chini ya sekunde kadhaa.
Kauli nyingi sasa, sijui ni kauli gani.
Weka ile unaona ina uzito.
Kauli yangu ni kwamba natakia kila laheri ligi kuu kwa wachezaji wote. Ligi kuu nadhani inaanza ndani ya muda wa wiki moja. So kila mchezaji popote alipo nchini Kenya namtakia kila laheri.
Na ile yenyu iko karibu, sio?
Yeah. Yeah, yetu iko bado pia tunaianza wiki ijayo pia. Yeah.
Kauli yako Matiko.
Mi nafurahia kwamba ligi inaanza rasmi sasa weekend ijayo. Imekuwa muda bwana, tumengoja, tumetaka kuandika sana kwa waandishi wa habari, tumetaka kumzengua Osborne wakifungwa nimtie machungu, anaambia vipi, mbona mnafungwa na wale vipi?
Ndio utamu.
Lakini kimsingi mawazo yangu mi nataka kuangalia sana wale Kariobangi Sharks, Nakumatt na Nzoia, kwa sababu wananikumbusha nini?
Nzoia, Zoo pia.
Wananikumbusha Leicester alivyokuja akaja akabeba ubingwa. Wananikumbusha nini? Alivyokuja Sofapaka 209 akaja akabeba ubingwa. Na waangalia
Kwa hiyo kuna mengi tutatarajia.
kuna mengi, zipo drama tu kibao.
Kauli yako.
Labda niseme siasa haina nafasi kwa mpira. Kwa hivyo nashukuru, nafurahia kwamba mambo ya siasa yamewekwa kando. Na sasa watu wamerudi viwanjani. Kwa hivyo tukutane kule kiwanjani.
Asante sana kwa muda wenyu. Siku nyingine karibu huku maskani tupige na lala.
Nashukuru.
Mtazamaji, ndio umekuwa mjadala ndani ya Mikiki Mikiki Spoti na Burudani.
Asante.
NTV sasa inachukua mapumziko na itarejea hewani muda usio mrefu.